Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, karibu tena kwa wakati mwingine huu wa jioni ambapo tumepata nafasi ya kutulia miguuni pa Yesu tunapokwenda kujifunza neno la Mungu. Nikusalimu tu kokote ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kututunza na kutuhifadhi siku zote hadi masaa haya. Naam, tumefika somo la 46 lenye kichwa kinachosema Bi Arusi wa Kristo au watakatifu 144,000. Bi Arusi wa Kristo au watakatifu 144,000. Hicho ndicho kichwa cha somo letu la 46. Na ninayeongea nawe ni mwinjilisti Kadebuye, nimeambatana na Profesa Paul hapa, ndiye atakayekuwa mnenaji mkuu katika somo hili la 46. Kwa hiyo nikusihi tu kwa upendo na kwa namna ya utulivu, karibu tunapoanza safari ya kuwaona biharusi wa Kristo. Dr. Paul, habari za jioni.
Njema,
Karibu sana pia katika somo la 46 ambapo tutakuwa tukichambua kuhusiana na watakatifu 144 au tunaweza tukawaita bibi harusi wa Kristo. Karibu sana katika somo hili.
asante.
Pia karibu umsalimie ndugu mtazamaji. Baada ya hapo tutakwenda moja kwa moja kwenye maombi, utatukabidhi mikononi mwa Mungu wetu, na baada ya hapo tutaendelea na somo letu. Karibu sana.
Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo la leo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Basi tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Na tunapotaka kujifunza somo jingine tena, tunaomba uvuvio wa Roho wako Mtakatifu ili tukaweze kupambanua hizi kweli za milele na kujiweka tayari kwa ajili ya ujio wako.
Amina.
Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Somo namba 46 lenye kichwa kinachosema Bi harusi wa Kristo au watakatifu 144,000. Kabla ya kuanza somo hili, naomba mwenyekiti anisomee fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 62 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Naam, ni Isaya 62 mstari wa kwanza hadi wa tano. Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa ing'aayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Maana kama vile kijana amwoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe. Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Hiyo ni Isaya 62 fungu la kwanza hadi la tano. Bwana Yesu asifiwe.
Utangulizi. Mjumbe wa Mungu anasema, nani atakayefanyiza watakatifu 144,000? Baada ya swali anajibu hili, wale waliochaguliwa na Mungu watajua muda mfupi tu bila swali.
Amina.
Last Day Events, ukurasa 269. Kipindi hiki cha mwisho, kanisa mama, wale wanathiolojia na viongozi, ukiwauliza juu ya watakatifu 144,000 anakuambia it is a symbolic number, ni namba wakilishi, ni vipofu, mbwa wasioweza kubweka. Maandiko yanasema watakatifu 144,000 ni halisi na kwamba watajua muda mfupi tu, lakini wewe unasema eti ni namba wakilishi. Sayuni ndi au bi harusi wa Kristo sawasawa na Yerusalemu mpya, sawasawa na Filadelfia, sawasawa na kanisa la mbinguni katika ushindi za Church Triumphant, sawasawa na watakatifu 144,000,
Amina. Amina.
sawasawa na masalio. Jana niwaambia juu ya masalio wa kweli, sawasawa na wana matengenezo wa kweli, sawasawa na kanisa katika ushindi linalobadilishwa bila kuonja mauti.
Amina. Amina.
Ezekieli 48 mstari wa 35 anasema hivi, na jina la mji huo tangu siku hiyo litakuwa hili, Bwana yupo hapa.
Amina.
Mjumbe wa Mungu naye anaendelea kusema hivi, kisha tulisikia sauti ya Mungu iliyotingisha mbingu na nchi na kuwapatia watakatifu 144,000 siku na saa ya kuja kwa Yesu.
Amina.
Portland, April 6, 1846, Broadside APR. Maana yake hapo ni kwamba mpaka uje uwe mtii upate kuambiwa siku na saa ya kuja kwa Kristo, maana yake umetembea na Kristo.
Amina.
Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba makaburi yalifunuka na wale waliokuwa wamekufa katika imani chini ya ujumbe wa malaika watatu wakitunza Sabato walitoka katika vitanda vyao vya mavumbi wakiwa wametukuzwa ili kusikia agano la amani ambalo Mungu angelifanya na wale waliokuwa wametunza sheria yake.
Amina.
Early Writings ukurasa 285, Maranatha ukurasa 281. Ufufuo maalum, special resurrection, unatokea kwenye baragumu ya saba.
Amina.
Baragumu ya saba ilianza tarehe gani? Tarehe 22 Oktoba 1844. Wa kwanza watakuwa wa mwisho, wa mwisho watakuwa wa kwanza.
Kwanza.
Kuna somo la ufufuo hapo ambalo wale wanaokwenda pamoja na mimi itabidi niwaambie kwamba jamani, ufufuo maalum ukoje?
Amina.
Ukiona watu wanafikia hatua ya kusema eti watakatifu 144,000 ni symbolic number, kanisa lote ni biharusi, ujue hao wamechanganyikiwa. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba naliona kuwa yeye, yani Mama Hastings aliyekuwa amekufa, alikuwa amewekwa muhuri na angefufuka katika sauti ya Mungu na kusimama juu ya nchi na angekuwa pamoja na 144,000, lakini sio kati ya 144 Hata Ellen G.
Angekuwa pamoja.
White atakuwa pamoja na 144,000, lakini sio kati ya 144,000, kwa sababu hawa ambao watakuwa kati ya 144,000 wanakutwa wakiwa hai wakati Kristo anapokuja.
Mm. Mm.
Naliona kuwa hatukutakiwa kumwombolezea, angepumzika wakati wa tabu. Tabu inayoongelewa hapa ni tabu ya Yakobo, barua ya 10 ya mwaka 1850, Selected Messages Volume 2 kurasa 263. Majina ya mji wa Mungu au biharusi. Nisikilize kwa makini. Watakatifu 144,000, wateule wa Mungu, mierezi mirefu ya Lebanoni, biharusi wa Kristo au mkewe Kristo, bustani ya Edeni, mama wa wana wa Mungu, sanduku la agano.
Mm.
Yote hayo humaanisha 144,000. Kila kitu kuhusu sanduku la agano. Unaposikia kwamba kabla ya Yesu kuja mara ya pili sanduku la agano litaonekana angani.
Mm.
Ehe, eti bwana nikuulize mwenyekiti wangu, sanduku la agano litakaloonekana angani ni nini?
Nilikuwa sijui, lakini kwa somo hili sanduku la agano ni hao 144,000.
Ehe, yani akiangalia kutoka huku juu mpaka chini hawana dhambi hata moja.
Amina. Mm. Amina.
Mnasikia huko?
Mm.
Kwa hiyo sanduku la agano maana yake wale 144,000 wamequalify. Anasema Yerusalemu mpya, Sayuni, mlima Sayuni, kiti cha enzi cha Mungu na mwanawe milele, kulingana na Ibrania 1:8, mji wa ukweli,
Mm. Amina.
mapipa saba au mifereji au njia, wenyeji wa neno la Mungu, Kristo sheria ndani yetu, malaika saba sawasawa na watakatifu 144,000, makanisa saba, ujumbe wa aina saba kwa makanisa saba, roho saba zinazohudumu, jiwe lenye macho saba sawasawa na watakatifu 144,000, jiwe linalokuwa na kuijaza dunia yote katika Danieli 2, kwamba lile jiwe lililoiponda sanamu ni watakatifu 144,000 ndio wanasambaratisha utatu mtakatifu, maana umekuwepo katika kila ufalme kuanzia Babeli, Medo Persia, Ugiriki mpaka Roma.
Mm. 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 Amina. Mm. Naam.
Sehemu ya 144,000 ni viongozi wa Kiadventista wanaoishi na kutoa ujumbe wa malaika watatu tangu mwaka 1841 mpaka kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Bahari ya kioo.
Mm.
Eti utatembea kwenye bahari ya kioo.
Naam.
Bahari ya kioo bana ni nini?
Bahari ya kioo ni watakatifu 144,000.
Ndio anakulifa.
Lakini
Bahari ya kioo, tutatembea kwenye bahari ya kioo, maana yake Mungu akiangalia kutoka juu hadi chini haoni dhambi.
amina.
Wafalme wateule na makuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Mm. Mm.
Nileta somo la Melkizedeki huko nyuma. Wasiokula vyakula vya jamii ya nyama.
Amina.
Hekalu linalohamishika sio lililojengwa. Kanisa katika ushindi, the Church Triumphant.
Mm.
Washiriki wa kanisa katika ushindi sawasawa na kanisa la mbinguni. Makuhani wa mbao mbili au chati mbili, yani kuna chati ya mwaka 1843 na 1850. Siku moja nitakuja nizilete hapa tuzijadili kwamba zina nini.
Sawa.
Mabawa mawili aliyopewa mwanamke wa Ufunuo 12:6. Makuhani wa hukumu ya upelelezi ya wafu au walio hai, sasa na Agano Jipya. Njia mpya ya maisha tangu 1841 mpaka milele.
Mm.
Magari ya Mungu.
Amina.
Nadhani umenielewa hapo, si ndio?
Mm. Mm.
Watakatifu 144 ndio washindi wa kweli tu. Yaani hao wamequalify, katika mtihani wao wamefikia panapotakiwa.
Amina.
Watakatifu 144,000 ndio tu washindi wa kweli waliofikia ukamilifu wa kimo cha Kristo.
Wamefikia ukamilifu wa uwezo wa Injili. Wengi zaidi wamemkubali Yesu, ni wafuasi wa kweli na watiifu kwake, lakini bado hawajafikia kimo cha ukamilifu. Ufunuo 14:1-5 anasema kwamba kisha nikaona natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye.
Amina.
Wewe unasema ni za symbolic namba, lakini hapa anaonyesha kwamba ni namba halisi, watakatifu 144,000 wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Mm.
Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee.
Mm. Mm.
Wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, na wanawake maana yake ni makanisa, organized churches, wale ni wanawake, ni makahaba, kwa maana ni bikira.
Amina. Mm.
Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko au mavuno ya kwanza kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Watakatifu 144,000 ni Filadelfia ambao Mungu hawakuti na kosa katika Ufunuo 3:10-12. Ni watakatifu 144,000 tu wanaoingia kwenye hekalu la mlima Sayuni, na Filadelfia wanafanywa nguzo au viongozi katika hekalu hilo. Kristo ni kuhani mkuu na bi harusi wake ni makuhani wasaidizi kama ilivyokuwa kwenye hema ya duniani.
Mm.
Yaani Kristo anapokuwa kuhani mkuu, wengine ni lesser priests au makuhani wasaidizi, wengine wote hawawezi kuqualify. Mungu ametenga miaka 1000 ya kazi ya ukuhani kwa upande wa watakatifu 144,000, kipindi ambamo wote watakaofufuliwa katika ufufuo wa kawaida ambao hajafikia ukamilifu wa kimo watakuwa na fursa ya kujifunza.
Mm.
Yaani kipindi hiki cha miaka 1000 wale ambao hawakulifai kama yule mwizi msalabani lazima wajifunze na kukua mpaka wafikie.
Naam.
Wakimaliza miaka 1000 ndio nao watagraduate, lakini hawa 144,000 wanagraduate mapema, na ndio maana wanakuwepo kwenye mlima Sayuni.
Amina. Amina.
Kumbukumbu za wanadamu wote na kumbukumbu maalum za wale ambao hawajaingia katika utukufu wa ufufuo wa kwanza. Wakati wa kipindi hiki watakatifu 144,000 watahudumu katika kazi ya ukuhani, na sio mpaka baada ya miaka 1000 kuisha ambapo hawatahitajika katika kazi hii. Yaani hawa ajira yao ni kwa kipindi cha miaka 1000. Wakishamaliza kuwahitimisha hawa wengine, kazi yao imekwisha, watapewa kazi nyingine.
Amina.
Hatujaambiwa ni kazi gani.
Amina.
Watakatifu 144,000 hufanyiza hema mpya ya Mungu, yaani kanisa jipya. Patakatifu panafananishwa na hekalu. Jangwani wana wa Israeli walikuwa na patakatifu panapohamishika kiasi kwamba walipofika nchi ya ahadi, patakatifu palichukuliwa na hekalu. Hata hivyo, huduma ziliendelezwa katika hekalu kama zilivyokuwa katika patakatifu. Patakatifu au hekalu ni makao ya Mungu, mahali akutanapo na watu wake.
Amina.
Makao ya Mungu ni katika watakatifu wake, kwani husema kuwa tumejengwa kuwa makao ya Mungu. Miili yenu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Kristo lazima aishi ndani ya watu wake kupitia Roho Mtakatifu, au tungesema Holy Ghost, mzuka mtakatifu, si ndio?
Naam, mzuka mtakatifu
Pepo mtakatifu, yani through his Holy Ghost anaishi ndani ya watakatifu wake.
ni watakatifu. Amina.
Kanisa la Mungu ni mwili wa Kristo.
Mm.
Hii siyo hema kuu au hekalu, mahali ambapo Mungu hukutana na watu wake. Hatakutana nao mioyoni mwao.
Amina.
Kulingana na Agano la Kale, sheria ilikuwa katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, na hapo ndipo utukufu wa Shekina ulipovinjari juu ya kiti cha rehema. Katika Agano Jipya, Mungu hakai tena katika hema iliyofanywa kwa mikono, bali yeye na tabia yake safi ya upendo iliyo chanzo cha sheria atakaa mioyoni mwa watu wake.
Amina.
Anaahidi kuja na kufanya makao kwetu, lakini Mungu hawezi kuishi katika hekalu lililonajisiwa, hekalu ambamo dhambi imerekodiwa. Hekalu hili lazima litakaswe, patakatifu lazima patakaswe, na vitu vinavyopatakasa ni matumizi ya damu ya kafara ya milele.
Amina.
Katika hali ya mkazo, hema ya Mungu ambamo ataishi baada ya harusi ya mwana kondoo ni watakatifu 144,000. Hawa ni nguzo katika hekalu hilo jipya kulingana na Ufunuo 3 mstari wa 10 hadi wa 12.
Amina.
Wote hawa wanaishi baada ya rehema kufungwa, wanapitia tabu ya Yakobo. Nasikia ni 144,000 ndio watakutwa wangali hai, wengine wote watakuwa wamelala.
Hai.
Inaweza ikasemwa katika njia gani kwamba dhambi za watu zimehamishiwa kwenye hema? Hii imetimizwa katika njia ile ile ambapo zilihamishiwa kwenye hema halisi ya Yesu wakati akiwa hapa duniani. Yesu kama hakutenda dhambi na alibeba katika mwili wake dhambi za ulimwengu. Mwili wake ulipokea dhambi hizi kupitia uhamisho wa tabia zilizorithiwa za jamii ya wanadamu. Kabla ya siku ya kuanguka katika bustani ya Edeni, Adamu alikuwa na fursa ya kula tunda la mti wa uzima. Tunda la huu mti lingefanya maisha ya Adamu kuwa ya milele. Mawazo yaliyokuwa yake yalikuwa ya kudumu. Kusingekuwepo na mauti kwa Adamu kadiri alivyoendelea kula tunda la mti wa uzima.
Amina.
Wakati alipojenga mazoea ya haki, mazoea hayo yangebaki miliki yake milele. Lakini pindi tu Adamu alipotenda dhambi, aliweka mfano kwa mazoea yasiyo ya haki. Aliweka mlolongo wa matendo yakielekea katika fikra ambapo hatimaye angeishia katika uharibifu wa matendo ya uzima, yaani maisha ya furaha. Kwa kuingia dhambi katika asili ya Adamu, yasingekuwepo matokeo mema, bali maumivu na kuteseka. Na kama Mungu angekuwa amemruhusu kula mti wa uzima, basi maisha yake kimwili yangetunzwa, lakini asili yake kiakili na kiroho ingewekwa chini kwa umilele wa ongezeko la mateso. Hii ni sawa tu na mateso ya moto wa milele inayofundishwa na madhehebu ya Kiprotestanti leo, yaani hali ambamo mdhambi anaonyeshwa kuteseka milele yote. Hali ingekuwa imepanuka kama Adamu angeendelea kula mti wa uzima, lakini mti uliondolewa kutoka anapoweza kuufikia. Watakatifu 144 watakuwa na utii wa urithi wa dhambi katika miili yao. Asema, lakini mfano wa dhambi ulikuwa umetiwa muhuri katika asili yake na usingefutwa isipokuwa kupitia kifo. Mfano wa dhambi ulikuwa umehamishwa katika tabia za urithi ambazo zingerithishwa kwa watoto wake na watoto wa watoto wake. Katika njia hii dhambi za Adamu, yani asili ya dhambi aliyokuwa ameiumba kwa uchaguzi wake mwenyewe, zilikuwa milki ya kudumu ya jamii ya wanadamu. Na wakati Yesu alipozaliwa, tabia hizi za hali ya dhambi zilikuwa mwilini mwake kama zilivyokuwa katika mwili wowote wa mwanadamu. Na Yesu alibeba katika mwili wake mzigo wa dhambi za mwanadamu. Katika njia ile ile, mahekalu ya miili 144,000 Ya Roho Mtakatifu au Holy Ghost watakuwa katika miili yao na urithi wa dhambi. Wanafanyizwa patakatifu patakapokuwa kao la Roho Mtakatifu. Lakini katika miili yao kuna rekodi ya dhambi iliyohamishiwa kupitia wakala wa tabia ya kurithi. Iko katika damu kama ilivyokuwa, na hivyo ndivyo yalivyo manufaa ya kunyunyizwa damu na kuhamishwa dhambi kwenda patakatifu.
Amina.
Sasa kwa njia ya kunyunyiza damu ndipo patakatifu hatimaye panatakaswa. Damu itakayotakasa patakatifu ni damu ile ile tuliyoisema kabla katika mahubiri mengine. Damu ina uzima au uhai, na uzima wa Mungu na wa mwanawe Yesu ni upendo wa kujikana nafsi.
Yes.
Niliwaambia kwamba Mungu ni upendo, Mungu ni roho.
Roho.
Kwa hiyo Mungu ni roho ya upendo.
Upendo. Amina.
Hiyo ndiyo damu ya nani?
Ya Kristo.
Ya Kristo, na ndiyo damu ya nani?
Ya Baba.
Sasa sijui na rangi gani, usiniulize hilo swali. Hii ndiyo kanuni kuu ya uzima na uumbaji. Ni kupitia damu ya kunyunyiza ya roho ya upendo ndipo dhambi inaondolewa maishani. Wakati Yesu kama alivyoonwa katika njozi na Mama White alipokuwa anaangalia chini kwa watakatifu wake waaminifu kabla ya masaa ya rehema kufungwa, yaani wakati alipokuwa anaangalia chini na kuona watakatifu ambao hajawekwa muhuri, alimgeukia Baba yake na kusihi, damu yangu Baba, damu yangu, damu yangu, damu yangu.
Mm. Mm.
Na kulikuwepo na nuru angavu iliyotoka kwa Baba na kushuka kwa kasi duniani.
Amina.
Hii ndiyo karama ya Roho wa upendo wa Mungu itakayowekwa kwa watu wa Mungu, itakayomwagwa mioyoni mwao, na hii ndiyo Roho itakayowabidisha na kuondosha dhambi maishani mwao. Ndio maana tunasema upendo wa Yesu wafanya nini?
Amina.
Watubidisha.
Mm.
Haiko ndani ya uwezo wa mwanadamu kubadilisha asili yake. Anaweza kuumba mazoea, anaweza hata kuharibu mazoea kwa subira kuu. Haiko katika uwezo wake kubadilisha kabisa asili yake ya uovu. Na hapa ndipo mahali damu inapoingia. Kwa kutumia damu ya Yesu, damu ya kiroho, inawezekana kwa mtu aliyejibidisha mwenyewe katika njia za Mungu kufanyia kazi uamuzi wake ili kukoma kutenda dhambi.
Mm.
Hataendelea tena kushindana na dhambi. Asili yake ya dhambi itabadilishwa.
Amina.
Haya ni matokeo ya kimuujiza, hutokea hasa katika moyo wa kiroho wa mtu. Ni badiliko ambalo halidhihirishwi kwa nje kwa aina yoyote ya maandishi ya ushahidi. Ushahidi tu kuwa muujiza huu unabainika huwa matokeo ya kuwekwa muhuri kwamba umekuwa maisha ya mtu.
Amina.
Aliyekuwa mlevi anaacha ulevi, asema hatayumbishwa na hageuki nyuma.
Mm.
Hakuna jaribu zaidi kwake ili atende dhambi. Amekuwa mshindi wa dhambi zote, na asili ya dhambi iliyokuwa yake ina dhamana. Ameokolewa kutoka dhambini. Chembe zote za dhambi ni ngeni kwake. Hii ndiyo humaanisha pale tunaposema kutakasa patakatifu. Na wakati hii hema inapotakaswa mwishoni, kazi ya kuhani mkuu katika hema mbinguni, patakatifu pa patakatifu, ambayo kwa uhalisia ni ya kiishara kwa hekalu hili ambalo halijafanywa kwa mikono, yaani hili hekalu la viumbe hai.
Amina.
Yaani hekalu la zamani ilikuwa ni jengo, hekalu la Agano Jipya ni viumbe hai. Wakati kazi hii inapomalizika mwishoni, atatoka patakatifu na atawaoa watakatifu wake.
Amina.
Tasikia mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mtakatifu na azidi maana yake wamekamilika, na anaweza kuja kuwachukua kama wake.
Kudhulumu. Kutakaswa. Amina. Mm.
Je, unadhani mambo haya hayaaminiki? Ninakiri kuna maeneo mengi ambayo hayajaelezwa. Kuna hitilafu zinazoonekana wazi. Kulingana na uzoefu uliopita, ninaweza Ninaweza kusema bila kusita kwamba hitilafu zozote katika mambo haya zitaelezwa karibuni au baadaye kwa ufahamu mkuu wa kupambanua zaidi na unaozidi picha hii ya ukweli. Usidhani kwamba naishi hapa na kuja kuleta hii somo kwa undani zaidi, maana wengine walitosheka au walishaahirisha safari ya kwenda mbinguni kiasi kwamba hawataki tuingie kwa undani katika haya masomo.
Amina.
Ningependa kukuambia kidogo tu hapa. Baada ya Adamu kufukuzwa kutoka bustanini, madhara ya kula kwake tunda la mti wa uzima bado yalielemea kwa vizazi vingi baadaye. Maisha yake yalikuwa karibu miaka 1000, lakini kadri wakati ulivyosonga mbele, uwezo wa hiyo kanuni ya uzima wa milele ulipungua mpaka mwishoni ilifikia sehemu ambapo maamuzi yoyote yaliyofanywa na mwanadamu yangekuwa mazoea tu katika nafsi yake. Lakini mazoea hayo yasingerithishwa kwa uzao wake, na hatimaye isingewezekana kwa mwanadamu kuumba asili ya dhambi ndani yake ambayo ingehamishwa kwa kizazi chake. Lakini asili ya dhambi aliyoiumba Adamu inaenda kama uzi moja kwa moja katika jamii ya wanadamu. Njia tu ambayo dhambi inaweza kuondoshwa maishani ni kwa uwezo wa hilo tunda la mti wa uzima kurejeshwa kwake. Mungu hawezi kumrejesha mwanadamu kula tunda la mti wa uzima mpaka amedhihirisha kikamilifu kwamba hatachezea huo uwezo na kuumba tena dhambi. Yaani koma kutenda dhambi na dhambi uichukie, yaani uone kinyaa kwa dhambi, ndipo hapo utakulifai.
Amina.
Watakatifu 144,000 watapokea uwezo wa kuondosha dhambi kutoka maishani. Huwezi kushinda dhambi. Sikiliza. Na ndivyo ilivyo kwamba baada ya watakatifu 144,000 kwa wamepita katika hukumu yao ya upelelezi kabla tu ya kufungwa kwa rehema, na wamethibitisha zaidi ya shaka yote kuwa tabia zao zitastahimili majaribu yote ya mwovu, basi wamepakwa mafuta kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na wanaweza kushiriki hiyo kanuni ya uzima wa milele iliyo katika damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Na hiyo ni Sunday law, si ndio? Unakumbuka? Yaani Sunday law, kinachochelewesha Sunday law ni watakatifu 144 hawajakamilika. Wakisha kamilika tu tayari Mungu anaachia pepo nne. Sunday law ikishatoka wako tayari kusimama na kutoa ujumbe wa kilio kikuu. Na wakiisha kushiriki damu hiyo, kwamba agano jipya liko katika makubaliano mapya, wanapokea uwezo wa kuondosha dhambi kutoka maishani. Wanaweza kubatilisha uwezo wa mwovu, wanaweza kuumba mazoea mapya ya haki yatakayokuwa ya milele.
Amina.
Yaani dhambi sitaki, uongo sitaki, yaani hii sio dini yangu. Yaani ukiniita kusema uongo nasema a, haiwezekani. Watafikia hiyo hatua. Ninajua hili linaweza kuwa gumu kwa baadhi ya watu kufuata. Ninatamani ningeweza kulieleza zaidi kwa wazi na kwa vielelezo, lakini sina uwezo kwa sasa. Takuja tu siku nyingine utakuja kunielewa. Labda Mungu atainua watu wengine watakaoweza kufafanua mambo haya zaidi kwa ufasaha.
Amina.
Huenda ameshainua watu wengine na ujumbe unapatikana mahali fulani, lakini sijawaona. Nahubiri hapa, lakini Mungu anaweza kuinua wengine Ulaya, wengine China, lakini mimi na nadhani tangu nianze kuhubiri, tangu somo la kwanza mpaka sasa hivi, kama unanifuatilia masomo yangu mengine utaona na tafsiri tofauti na mlivyozoea, lakini ninachokuletea ni ukweli mtupu. Watakatifu 144 kwa pamoja watafahamu ukweli wote, yaani huu ukweli wote. Kwanza, mahali palipo na watu wengi watakuwepo hao watakatifu 144 wengi. Mahali palipo na wachache watakuwepo wachache. Kwa hiyo sasa haijalishi wametoka wapi, lakini ukweli wataujua ule ule wote. Yaani Watanzania, watu wa Uingereza, watu wa Marekani, wote watajua mada hizi vizuri.
Kitu kimoja nina hakika nacho, kama Mungu alivyofunua kwangu miaka mingi iliyopita, Roho wake aliahidiwa kwa mitume wake na kwa wafuasi wake waaminifu. Na Roho huyu ambaye ni Roho wa kweli atawaongoza katika kweli yote. Lakini utimilizo wa unabii huu haukukamilishwa katika umwagwaji wa mvua za vuli. Tunatambua hili, yaani mambo yanakamilika kwenye mvua za masika. Na mvua za masika zinaanza lini? Wakati wa Sunday Law. Sijui kama mnanielewa.
Amina.
Unabii huu utatimilizwa katika siku zetu chini ya umwagwaji wa mvua za masika. Na kama hawa mitume na wafuasi wote waaminifu wa Kristo waliopata ushindi juu ya dhambi watakuwepo katika hiki kizazi chetu, unabii utatimizwa ndani yao. Watakatifu 144 ambao ni watakatifu wa Mungu katika siku za mwisho kwa pamoja watapewa ufahamu wa kweli yote, kama ni sanamu ya mnyama, Babeli, Utatu Mtakatifu, ni wote.
Amina.
Usione na hubiri hapo kazani kwamba ni mimi tu. Ukienda kule Uruguay, ukienda sijui Bogota, ukienda China, yani wanararua Utatu Mtakatifu mpaka Wakatoliki pamoja na Wasabato wanashindwa hata kula wali. Washindi kutoka enzi za kanisa la Kristo. Unanisikia hapo? Washindi kutoka enzi za kanisa la Hebu niambie, watakatifu 144,000 wanatokea wapi?
Kristo. Wanapotokea?
Kumbuka hao wanakutwa na Yesu akiwa hai.
Wanatokea kule kwenye mvua za vuli.
Aha.
Yes.
Makanisa yote saba, sawa? Makanisa yote saba, wote waliosimama na kushinda katika mvua za vuli walipumzishwa au walishinda katika mvua za vuli, wakawekewa muhuri.
Vuli. Naam. Vuli.
Kizazi hiki cha mwisho wakati wa baragumu ya saba inapoanza, na ilianza tarehe 22 Oktoba 1844, watazaliwa tena katika Ndio inaita special resurrection.
Special resurrection. Amina.
Sasa hao ndio watasubiri kipindi chetu. Kama ni Paulo atakuwa hapa, Yohana atakuwa hapa, Petro atakuwa hapa, na Martin Luther kulingana na Great Controversy kurasa 120 naye atakuwepo.
Amina. Amina.
Wena kina John Husi, wote hao walishinda katika mvua za nini?
Za vuli.
Za vuli. Watakapozaliwa watakulia katika mazingira haya kama nilivyoeleza huko nyuma. Ndiyo Sunday ile itakapotangazwa watatoka na nguvu ya kutisha na watahubiri kwa nguvu.
Amina.
Nisikiliza sasa ninavyoanza kueleza. Hivyo katika maisha ya hawa washindi kutoka katika kila enzi ya historia ya makanisa ambao sasa wanahuishwa katika kizazi cha mwisho, ninasema katika maisha ya hawa ushindi kamili wa dhambi utadhihirishwa. Hii itafanyika kupitia katika chembe ya imani. Jambo ambalo kwalo wanahukumiwa ni imani yao, na imani yao itasimama bila kujali ni namna gani wanaanguka katika dhambi, yaani na kwa matatizo. Dada White husema kuwa wale walioanguka kabisa katika dhambi watasimama karibu kabisa na kiti cha enzi ili kumsifu kwa kile alichofanya. Na hakuna shaka kuwa watakatifu 144,000 watasimama karibu sana nayo kwenye kiti cha enzi, kwani wao na wao tu ndio wanaingia pamoja naye kwenye hekalu la Mlima Sayuni. Unaweza kuangalia hiyo katika ile Writings ukurasa wa 19.
Amina.
Wao ni sehemu ya umbo la mwili mpya wa Kristo ambapo Yesu ni kichwa. Wao sasa ni kao jipya la Mungu, yaani mahali pa kuishi Mungu. Anawaambia Walaodikia katika ahadi kwao kuwa kama watafungua mlango ataingia na kula pamoja nao, na lazima wawe makao mapya.
Amina.
Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu au Holy Ghost, au tungesema Pepo Mtakatifu.
Pepo Mtakatifu. Amina.
Na Mungu na Kristo wanakuja kwenye hekalu hili kwa njia ya kumwagwa Roho Mtakatifu au Holy Ghost. Umesikia hapo?
Amina. Amina.
Watakatifu 144 watafahamu na kuja kutakaswa.
Mm.
Na kwa hiyo kulingana na fundisho linaloenea katika miaka 1961, wakati huu kwa sehemu kubwa sasa ndio wakati kwetu kuja kwenye hiki chumba kitakatifu mno cha hema kwa ajili ya utakaso wa mwisho. Yaani inasema kulingana na fundisho hili kuna watakatifu 144,000 wanaoishi duniani leo sasa hivi.
Amina.
Unanielewa?
Mm.
Wanaotakiwa kupitia uzoefu huu. Na wakati wengi hawatafahamu hili, kweli wengi hawatafahamu hili, wao sio sehemu ya hekalu hili kwa jinsi hiyo. Kutakuwa na wale watakaofahamu na watakaokuja na kupokea utakaso huu wa mwisho. Unapoona nakimbia baada ya mahubiri yangu, natoka hapa naenda Mtwara kubatiza, natoka hapa sijui wengine wameniita wapi.
Mm. Mm. Mm.
Usidhani kwamba mimi ni mjinga eti naanzia hapa nyumba kwa nyumba uze vitabu vya Utatu Mtakatifu. Hii Injili usidhani kwamba unaweza ukatoka ukakaa kwenye jiji la Dar es Salaam ukahubiri wiki nzima, wiki tatu, usibatiza hata mtu huyu.
Mm. Mm. Hata mmoja.
Huu ujumbe ni kwa watu special walioandaliwa.
Amina.
Napohubiri wale ambao wamekuwa wanachunguza maandiko wanasema, hebu njoo hapa, hii elimu ndio yenyewe.
Amina.
Mnasikia huko?
Mm.
Tunaambiwa jinsi utakaso huu utakavyotokea, kwamba ni kwa njia ya kutoa ujumbe wa Injili ya Yesu Kristo na agano la milele likiwa limeunganishwa nayo. Ninasema ni kwa njia ya ujumbe huu ndipo ufahamu wa ushindi wa mwisho juu ya dhambi na kukamilishwa kwake vitafanyika.
Amina.
Sehemu nyingine ya kiufundi ya fundisho kuhusu patakatifu na uhuishwaji wa watakatifu tangu mwaka 1844 kupitia kwenye hukumu ya upelelezi na kuendelea, haya siyo mambo muhimu. Unaweza usiwepo uhusiano na kupatana katika ufahamu wa haya, lakini jambo muhimu ni ujumbe wa Injili, msamaha wa dhambi na maana ya agano la milele na ushindi wa mwisho juu ya dhambi na kutakaswa kwa hekalu la Roho. Ndiyo maana mimi nakazia shinda dhambi, acha dhambi.
Amina.
Hatujamaliza kwa undani hapa, lakini mada za msingi zinapatikana.
Amina.
Kupokea ufalme na ndoa ya mwana kondoo. Tarehe 22 Oktoba Yesu hakuja.
Mm.
Na patakatifu hapa mfalme hawezi kuwa mfalme mpaka amepata nini?
Kutakaswa.
Mwanamke.
Amina.
Unanielewa?
Mm.
Ehe. Huwezi kuwa mfalme, hakuna nchi yoyote ambapo utatawazwa kuwa mfalme bila mwanamke. Kwa hiyo Kristo lazima aingie patakatifu pa patakatifu ili kupewa ufalme, na sharti la kupewa ufalme lazima awe na mwanamke. Kwa hiyo kazi kubwa tangu tarehe 22 Oktoba mpaka sasa hivi ni kuandaa bi harusi wa Kristo.
Amina.
Hapa kumehusishwa katika kazi ya patakatifu mno Yesu kupokea ufalme na ndoa ya mwana kondoo.
Mm. Mm.
Kuna mashaka kama hii inaeleweka vema, lakini pasipo shaka ndoa ya mwana kondoo katika ufalme wake humaanisha kupokea kwake tena mamlaka ambayo kwa hali halisi aliyapoteza kwa changamoto ya shetani miaka mingi sana iliyopita. Sasa atatambuliwa kama mtawala mkuu wa ulimwengu wote, na hii inaenda kufanywa tu na watakatifu 144,000 duniani.
Amina.
Watasimamia kazi yake kishujaa hapa duniani katikati ya mazingira magumu sana.
Mm.
Yaani wao wanapokea oda, amri kutoka kwa nani? Kwa Kristo.
Kwa Kristo. Amina.
Mungu ameacha makanisa yote ambayo ni rasmi, organized churches, anaenda kuoperate na watakatifu 144,000, na wote wanapokea oda kutoka kwa nani?
Mm.
Kwa Kristo.
Kwa Kristo.
Hawa ni watakatifu, hawa ni biharusi wa mwana kondoo, kwani husema kuwa ufalme wake ni watakatifu wake, au ufalme wake uko ndani ya watakatifu wake, na kupitia kwao ndipo Anapata mamlaka yake tena.
Mm. Mm. Amina.
Hivi ndivyo ilivyo, kwani wanafanyiza mwili mpya wa hekalu au umbo la makao ya Mungu. Kristo alijishusha mwenyewe na kutoa mwili wake wa awali na damu. Hili ni fundisho la kweli. Na akaja katika hekalu la binadamu ambalo lingekuwa utimilifu wa kichwa cha mwili wa uungu kulingana na Wakolosai 2:9. Na watakatifu wake hufanyiza sehemu iliyobaki ya umbo. Kwa hawa amewaoa, wanakuwa mwili mmoja.
Amina.
Watakatifu wanapokea urithi wa mwana wa Mungu. Watakatifu lazima wale mwili wa mwana wa Mungu na kunywa damu yake. Hakika hii si katika hali halisi. Hii humaanisha kupokea urithi wa mwili wake wa awali na damu aliyovunja kwa ajili yao.
Amina.
Na aliyoimwaga kwa ajili yao. Na Yesu aliwaambia mitume wake kabla ya kwenda mbinguni kuwa asingeshiriki tena hii peke yake. Aliwaambia hili waziwazi kwenye karamu ya mwisho mpaka atakaposhiriki hiyo pamoja nao katika ufalme. Hii inatakiwa kuwa wazi kwamba kama muungano wa ndoa unavyotokea kati ya Kristo na watakatifu wake, umbo jipya linaletwa katika kitu kamili, limeunganishwa, limeolewa, limewekwa pamoja, na umbo jipya linalotawala katika ulimwengu linazaliwa. Kwa kusema hivyo, Kristo yuko ndani ya watakatifu wake, wao ni mwili wake, na Yesu ni kichwa, na kichwa hutenda kazi kupitia mwili. Ya mimi ni mwili sawa, na wewe ni mwili sawa.
Yes.
Wewe na wewe ni kidole chake, mwingine ni mguu wake. Kwa hiyo akiisha kiambia kwamba nenda kafanya hiki, unaona hapa mkono unavyofanya hivi.
Yes.
Yani, where does the order come from? Frontal lobe.
Yes.
Nikisema kidole hiki, kwa hiyo yeye anatoa order, kiungo kinafanya nini?
Kinatenda.
Na hakuna kupigania madaraka wala nini. Kila kiungo kina kazi maalum.
Amina.
Hakuna hisia ya uzoefu inayopatikana kwenye fikra mpaka ije kupitia milango ya mwili halisi.
Amina.
Hakuna utendaji kazi au tendo la mishipa mwilini linalowezekana isipokuwa, au niweke namna hii, hakuna uamuzi wa fikra unaweza kutekelezwa mpaka utekelezwe kupitia mishipa na madimbwi na umbo la mwili wa hekalu. Huu ndio mpango mpya. Yaani Kristo anaoperate kupitia watu wake.
Amina.
Wache haya makanisa ya duniani ambayo wanajitengenezea maslahi, lakini Kristo anatoa oda, nenda hapa kahubiri hiki, unafuata. Kama Kristo hawezi kushtakiwa tena kwa kujitwalia nafasi ya juu kidikteta na kuamuru juu ya raia wake, kwani wote watapitia katika mwili wake mpya wa watakatifu 144,000. Hawa ndio tu wanaoingia kwenye hekalu pamoja na Yesu, na huu ndio mwili unaotawala. Lakini watakatifu wanampenda Mwokozi wao, wamepitia uzoefu wa kina, wanamhusudu, hawatafanya lolote litakalomjeruhi Bwana wao na Mwokozi.
Amina.
Wamethibitisha mbele ya ulimwengu huu katika dunia hii wakati wa kufungwa kwa pambano la mwisho. Basi watakataa kutenda dhambi, kuasi, kumuumiza Bwana wao katika mazingira yoyote. Roho au mzuka wa mwili wa Kristo unakuwa sehemu ya 144, yaani wote wakishajazwa na Roho Mtakatifu au Holy Ghost, tayari ni Kristo mpya.
Yes.
Kristo wa Agano la Kale alikuwa ni mmoja hapa, anafanyizwa na watakatifu 144,000. Mpaka hii itakapothibitishwa kuwa upakwaji mafuta unatokea na Roho Mtakatifu au mzuka wa asili ya uungu tu, mwili wa Kristo uliokuwepo kabla utakuwa sehemu ya watakatifu 144,000. Watakuwa mahekalu ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Atakuja kukaa pamoja nao, lakini mahekalu yao yatakuwa safi.
Kwani hawezi kukaa katika hekalu chafu. Ninashangaa kama hii haiko wazi. Haya ni maneno makubwa, na wala hii elimu haiko hata kwenye hivyo vyuo vyenu vya theolojia. Hizi ni fikra kuu, lakini si hadaa. Hizi ni fikra zinazodhihirishwa kwa wazi katika neno la Mungu, na wale ambao wangekuja kwa Mungu kwa ufahamu wa wazi zaidi wa ukweli wake wataupokea. Ujumbe huu mimi silazimishi. Itachukua miaka 4 5, wengine ndio mtanielewa.
Sawa sawa.
Sasa hivi hamkuzoea ukweli kama huu. Mmezoea hadithi za sungura na mijusi. Mnapoleta kweli kama hizi mnaona hapana, lakini ndio zenyewe. Hii ni ahadi yake. Hebu tujenge, ndugu zangu, kwenye msingi imara.
Amina.
Hebu tukubali mafundisho ya msingi tuliyofundisha kwa miaka mingi, na hebu tujenge kutoka hapo. Achana na hizi theolojia za kishetani zilizoletwa na wanathiolojia na viongozi. Tujenge kwenye nini? Ukweli wa zamani. Kwa msaada wa Roho wa Mungu, kwa unyenyekevu na utashi wa kujifunza na utashi wa kutii, Mungu atatuheshimu na kutubariki kwa ufahamu wa kina wa ukweli kwa wake.
Amina. Amina.
Watakatifu 144,000, yaani wametakaswa na hawana waa.
Wow.
Lakini katika huu uhuishwaji, tabia lazima ithibitishwe kushinda juu ya dhambi. Katika kizazi kilichotangulia walikuwa washindi kwa imani, yaani waliamini katika msamaha wa dhambi zao na hivyo walikubaliwa. Lakini kama wangeendelea kuishi, wangekuwa wameendelea kutenda dhambi. Hata Musa, bingwa wa uzoefu wa Agano la Kale, angedhihirisha hivyo. Bali sasa tuko katika uzoefu wa Agano Jipya. Sasa tuko katika siku ya upatanisho, wakati wa patakatifu panapolazimika kutakaswa na dhambi kuondolewa kutoka maishani. Huu ni udhihirisho unaotakiwa kutokea katika maisha ya watakatifu 144,000, kwamba watapata ushindi juu ya dhambi zao na kutakaswa, kwamba mahekalu ya nafsi zao yatasafishwa, kwamba hawatakuwa na waa kwenye kiti cha enzi, kwamba wataweza kusimama mbele za Mungu bila mwombezi.
Amina. Amina.
Ni baada tu ya jaribio hili kumalizika na kudhihirishwa ndipo muungano wa ndoa ya Kristo utakamilika, na ndipo wanaweza kuaminiwa kufanyiza sehemu ya mwili unaotawala wa Kristo. Kama wangetenda dhambi baadaye, dhambi hiyo ingerekodiwa katika kichwa cha mwili ambaye ni Kristo. Angalia pia Review and Herald tarehe 16 mwezi wa 10 1894 ukurasa wa 642.
Amina.
Atabaki milele ni mdhamini kwa dhambi na atakuwa mtesekaji milele, lakini watakatifu hawatatenda dhambi tena. Dhambi haitainuka mara ya pili. Kristo alisimika maisha yake yote kwa watakatifu wake. Kristo amesimika maisha yake yote katika kanuni ya upendo wake wa kujikana nafsi, kwamba kanuni hii ingeshinda katika mioyo ya watakatifu wake, kwamba ingetawala mwishoni, kwamba ingewathibitishia kuwa hawatamkatisha kamwe tamaa. Kwa imani alijiweka mwenyewe kwenye jaribio katika njia ambayo hawezi tena kushtakiwa kwa kulinda nafasi yake ya juu kidikteta. Heshima ya kiti chake cha enzi imesimikwa katika utimilizo wa neno lake kwetu. Naweza kuangalia katika Classes Object Lessons kurasa 148.
Amina.
Watakatifu hawatakuwa na uchaguzi mwingine wa mtawala, wana mtawala mmoja tu. Wanatambua mapungufu yao, kushindwa kwao, madhaifu yao. Wanatambua kuwa ushindi wao na nguvu yao vyote vimetolewa kwao kwa uwezo wa upendo wa Kristo. Hawatamwangusha, hawatachagua tena kutenda dhambi, na dhambi ingeinuka tu kama wangechagua hivyo, kwa sababu dhambi ni uchaguzi. Hawatachagua hivyo.
Uwezo wa upendo wa kujitoa kafara mioyoni mwao utawabidisha kutii milele yote. Nitendeje dhambi? Ndiyo hawa watakatifu 144,000 wanatakiwa wafikie standard hiyo ili Yesu atoke patakatifu, na hiyo ndiyo tunaita last generation theology, na nitakuja kuileta hapa.
Amina.
Ni masomo ambayo utaenda hapo Andrews University, sijui vyuo gani, hawawezi kukufundisha, maana nao ni maamuma, hawayajui. Kwanza washughulikie wokovu, walishalisha safari ya kwenda mbinguni. Watakatifu 144,000 kwa nini ni makuhani kwa miaka 1000? Kwa nini wawe makuhani wengine wasitokuwa makuhani? Hawa watakatifu 144,000 watakuwa makuhani wakati wa miaka 1000, na wakati huu siri za maisha yote zitachunguzwa, na kutakuwa na wale kama mwizi msalabani watakaofufuka katika ufufuo wa kwanza, ambao kama wangekuwa wameendelea kuishi duniani wangeendelea kufanya dhambi. Watakuwepo wengi wa aina hii. Wote hawa lazima waelimishwe, hawa lazima wajifunze, lazima wafundishwe kwa upole, na kwa miaka 1000 watakuwa na watakatifu 144,000 kama makuhani kuwasaidia katika elimu yao.
Amina. Amina.
Na mwishoni, baada ya dunia kutakaswa kabisa kwa moto mwishoni mwa miaka 1000, na wale wote waliofufuliwa katika ufufuo wa kwanza wamekuwa kufikia ukamilifu wa kimo cha Kristo. Dunia mpya itaanzishwa. Hebu Mungu ailete karibu siku hiyo.
Amina.
Masalio wa kweli. Somo la jana nisema masalio wa kweli, nadhani liliamsha taharuki kwa wengi, kwa sababu wengi wamekuwa nasema kwa sababu huko SDA wewe ni masalio wa kweli. Hapana, tunaenda kwa ndani zaidi.
Amina.
Mwanamke ni ishara ya kanisa, na masalio ya kanisa huwakilisha Wakristo wa kizazi cha mwisho cha watu wanaoishi kabla tu ya ujio wa pili. Joka anafanya vita nao, kwani wanatunza amri za Mungu, Sabato na zote, na wana imani ya Yesu Kristo ambayo kulingana na maelezo ya Uvuvio wa sura ya 19 mstari wa 10 ni roho ya unabii.
Amina.
Hapa basi kuna sababu ya joka kufanya vita na masalio. Wanafundisha utunzaji wa amri 10 na uamsho wa karama na kukiri karama ya unabii kati yao. Wakati shetani alipoweka mguu mmoja kwenye amri ya 4 na mwingine kwenye karama zilizowekwa katika kanisa na Yesu Kristo, basi ukuu wake wa kishetani ulijazwa na furaha ya kulipiza kisasi. Lakini wakati masalio ambao Mungu anapanga kuwastahilisha kwa kubadilishwa kwenda mbinguni bila kuonja mauti, wanapoulizwa mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema ili wakaende katika hiyo, basi joka anakasirika na kufanya vita nao. Roho ya kweli ya majeshi ya joka ambayo tayari inaendelezwa kwa kiasi fulani inaelezwa kwa wazi katika Isaya 38 mstari wa 3 hadi mstari wa 8 hadi wa 13, kama inavyodhihirishwa kabla tu ya uharibifu wa ghafla wa wale wanaochukia ushuhuda safi na wanapenda mambo laini yanayochukiza. Ellen G. White, Spiritual Gifts, Volume 3, ukurasa wa 26 na wa 27.
Amina.
Masalio hawawezi wote kuwa Wakristo wa kizazi cha mwisho cha watu wanaoishi kabla tu ya ujio wa pili, ama sivyo wasinge kuwepo mashahidi. Na Ellen White alisema kutakuwepo mashahidi wengi.
Amina.
Naposema kwamba kanisa lote ni masalio, makosa. Mbili, mashahidi wanakiri kabisa amri 10 na uvuvio wa karama na karama ya unabii kati yao. Nasema Ellen G. White ndio nabii wa mwisho. Mmepotea. Kuna mambo mengine yametokea na si ajabu yao nayo yaleta. Nenda kapime kwenye mizani ya Mungu utakuta kila moja ni sahihi.
Amina.
Tatu, masalio ni watakatifu 144,000 kwa sababu ni watakatifu 144,000 tu wanaobadilishwa bila kuonja mauti. Binafsi naamini Ellen White Atakuwa mmoja wa Wafiladelfia 144,000. Hapa ni jinsi ninavyoamini hii itafanyika. Anasema mstari wa 7 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afungaye.
Mm.
Mstari wa 8, na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umeitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Mstari wa 9, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
Mm.
Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Mstari wa 10, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kwa jaribu akao juu ya nchi. Mstari wa 11, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Mstari wa 12, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Amina.
Ufunuo 3:7 mstari wa 12. Haya, anasema ujumbe ulioko juu pia ulitolewa awali kwa kanisa la Filadelfia siku za miaka ya mitume. 2, Mungu aliwaambia Filadelfia ya awali kuanzia kama mwaka 30 BK kwamba wangelindwa kutoka katika saa ya majaribu ambayo ingekuja kwa ulimwengu wote. 3, saa ya majaribu inayokuja kwa ulimwengu wote ni wakati wa taabu kuu ya Yakobo. 4, Filadelfia wanafanya nguzo au viongozi makuhani katika hekalu la Mungu kwenye mlima Sayuni. Kristo ni kuhani mkuu, biharusi wake, yani watakatifu 144 ni makuhani wasaidizi.
Amina.
Unasikia?
Mm.
Kulingana na hema ya duniani ambamo kulikuwa na kuhani mkuu na makuhani wasaidizi.
Mm.
5, Ellen White anasema kuwa ni watakatifu 144,000 tu watakaoingia kwenye hekalu la mlima Sayuni kulingana na ile Writings ukurasa wa 19. 6, biharusi au watakatifu 144,000 wanapokea jina la Yerusalemu mpya kwa sababu ni wawakilishi wa mji huo, na kama ni biharusi hawezi kuwa wageni au vinginevyo, kulingana na The Great Controversy kurasa 426 na 427. 7, The Desire of Ages, naomba ukaiangalie vizuri sana, ukurasa 179, sawa?
Mm.
Husema kuwa mitume walikuwa biharusi wa Kristo, sawa?
Amina.
Nenda kamponde nani? Nabii. Nenda kachukue na fungu la Mathayo 16:27 na 28, si ndio?
Mm.
Ukamponde na Yesu kwamba hakusema kitu cha kweli, lakini nabii Ellen G. White anasema husema kuwa mitume walikuwa biharusi wa Kristo. Kwa hiyo lazima wawe sehemu ya Filadelfia. Biharusi anayetunzwa kutoka katika saa ya kujaribiwa lazima wawe hai ili kubadilishwa bila kuonja mauti, si ndio?
Mauti. Mm.
Tangu wakati wanapohuishwa tena kwa ajili ya kizazi cha mwisho, kama ilivyo kwa biharusi waaminifu kutoka kila kizazi.
Amina.
Sawa.
Mm.
8, kama kauli iliyopo juu sio sahihi, basi mitume wasingekuwa makuhani au nguzo katika hekalu, wasingekuwa biharusi wa Kristo. 10, Ujumbe wa Philadelphia umekuwa kwa kila kizazi. Ulikuwa kwa Wasabato waaminifu mwaka 1844 na kuendelea.
Amina.
Utatumikaje kwao bila uhuishwaji? Ndio maana kuna kitu kinachoitwa regeneration, uhuishwaji, eh? Special resurrection ilianza lini? Tarehe 22 Oktoba. Hawa lazima waje wazaliwe na wanawake tena kama Yesu alivyozaliwa na mwanamke. Yaani hawezi kupokea ufalme mpaka ametayarishiwa mwanamke, na anayemtayarishia mwanamke ni nani? Ni Mungu mwenyewe, ambapo roho kuzaliwa katika kiumbe kingine ni bandia ya shetani. Kumbuka shetani amejaribu kuleta kitu bandia kwa kila kitu muhimu alichofanya Mungu. Hapa katika kipindi chetu cha hapa mwishoni mwishoni, wanazaliwa kiolezo kile template, wanazaliwa katika matumbo ya wanawake. Petro atazaliwa kwenye tumbo la mwanamke, hatajijua mpaka Sunday law. Hii elimu naona kwamba ni ngeni, lakini itakuja kueleweka kwenye Last Generation Theology. 11. Kwa muhtasari, mambo yafuatayo yanahitaji kwamba Philadelphia awe bi harusi wa vizazi vyote.
Amina.
Moja, anafanywa kuwa nguzo katika hekalu. Mbili, ni watakatifu 144,000 tu ndio wanaingia humo hekaluni. Ile Writings ukurasa wa 19. Tatu, watakatifu 144,000 wanabadilishwa bila kuonja mauti baada ya kuhuishwa. Nne, watakatifu 144,000 hakika ni bi harusi wa Kristo kutoka kila kizazi. Tano, Philadelphia ya awali, yaani mwaka 30 BK na kuendelea, lazima wapokee ahadi ya ujumbe kwa Philadelphia. Ni namna gani wangefanywa nguzo katika hekalu ambapo watakatifu 144,000 ndio wanaingia na ni kizazi cha mwisho wanaobadilishwa bila kuonja mauti? Kama uhuishwaji sio tu kwamba ni kweli, lakini muhimu kabisa.
Amina.
Mnanielewa?
Amina.
Kama Ellen White ni nabii wa kweli na kama ujumbe kwa Philadelphia wa awali ni wa kweli. Nitakuja niwaletee somo la uhuishwaji. Ellen G. White ana somo la uhuishwaji na Paulo ana somo la uhuishwaji anaposema uipandayo inakuwaje? Huwezi kuivuna ile ile, unavuna kilicho ile unayozika limwili limedhoofika, Lakini kinatoka kitu ambacho ni kipya.
Naam. Amina.
Anasema kwamba sita, kama Ellen White ni nabii wa kweli kwa kusema kuwa ni watakatifu 144 tu wanaoingia kwenye hekalu kwenye mlima Sayuni, na kwamba wao ni kizazi cha mwisho kinachobadilishwa bila kuonja mauti, na Philadelphia ya awali wanafanya nguzo kwenye hekalu la mlima Sayuni. Uhuishwaji kwa kikamilifu ni muhimu, au Ellen White angekuwa nabii wa uongo. Mtu anaweza afanye uchaguzi wake. Nachagua kwa mimi mandhari hii inayotafsiri ushahidi wote uliopo kiasi kwamba hakuna kinachokanganya. Mara nyingi nimekuwa nakuambia kwamba let us interpret everything so that nothing contradicts.
Yes.
Shida ya wasomi wa theolojia walipopata watu tu digrii digrii ni kujiinua mabega namna hii na kuona kwamba they can go beyond that says the Lord, kwamba unaweza kwenda kinyume na nini na Bwana Mungu asema. Wanainua hayo makanuni mamiongozo hayo hayafai. Yesu alikuwa na tabia ya kuwauliza watu, wasomaje? Torati nasemaje? Jilindeni na chachu ya waandishi na Mafarisayo.
Mafarisayo.
Maana yake wao wanarejea kwenye nini?
Ndio.
Rejea za kina Plato na Aristoto, sijui na kina nani. Hayo hayasaidii. Chukua Biblia na roho ya unabii.
Amina.
Saba, kwa hakika mitume wa Kristo ni sehemu ya biharusi wa Kristo kulingana na The Desire of Ages ukurasa 179. Nane, ni biharusi tu ndiye anaingia kwenye hekalu la mlima Sayuni. Tisa, wageni kamwe hawaingii katika hekalu. Najua wageni ni kina nani?
Wageni ni waalikwa, watu ambao Tuseme wataijua nuru katika saa 11.
Haya, kuna wasindikizaji, kuna wanawali watano wenye busara.
Naam. Naam.
Sema wageni katika harusi hawawezi kuwa biharusi. Yaani wanawali wenye busara watano hawezi kuwa biharusi.
Okay.
Biharusi ni watu special.
Amina.
The Great Controversy kurasa 427 10. Biharusi Sayuni anaolewa na anawana na mabinti, Isaya 62.
Amina.
11. Sauti ya biharusi inawaamsha wanawali wote 10 kulingana na Christ Object Lessons ukurasa 406 kwa ujumbe wa kilio kikuu. 12. Isaya 62:11 ni wito ule ule kwa maneno mengine kama ulivyo wito wa kilio kikuu cha usiku wa manane wa Christ Object Lessons ukurasa 406. Ile ile Mathayo 28 mstari wa ngapi? Wa 6 unaosema haya haya haya, tokeni mwende kumlaki Bwana, ni kitu kile kile.
Yes. Harusi.
13. Kristo hatasema kwa Yohana mpendwa, pole Yohana, ulizaliwa katika kizazi tofauti kuwa biharusi wangu. Eti Petro ambia, a wewe huwezi kukulifai kuwa kati ya 144,000. Hapana, Petro atakuwemo, Yohana atakuwemo. Hii elimu mnaona kwamba mbona hata kufundishwa katika huko Andrews University haitatoka ifundishwe, maana mnasema Ellen G. White ndio nabii wetu wa mwisho. Niambie katika kanisa la SDA agano la milele, muje hapo mniambie lina maana gani? Hawalijui kwa sababu gani? Yalipelekwa General Conference wakayakataa, na sasa hivi wanatembea gizani, wanaenda kuazima nuru kutoka wapi?
So.
Babeli, ambapo mwisho wake ni kupotea.
Na mauti.
14. Kama yote yaliyopo juu sio sahihi, ni Wakristo tu wa kizazi cha mwisho ndio wangekuwa biharusi wa Kristo. The Desire of Ages ukurasa 179. Ingekuwa hivyo ya uongo katika kuwaita mitume biharusi. Hivyo Ellen White angekuwa nabii wa uongo kulingana na kigezo hiki pia. 15. Mchakato mpya ulio waasi, mnasikia huko? Mchakato mpya ulioasi wa kanisa la SDA hauweki tofauti kati ya biharusi wa Kristo na wageni kwenye harusi. Hufundisha kuwa wote wanaokolewa ni biharusi wa Kristo. Uongo mara uongo. Hatimaye wote wanaweza kuingia kwenye hekalu la mlima Sayuni, yaani wote lazima wafanye nguzo katika hekalu, na hivyo sivyo ilivyo kulingana na Early Writings ukurasa wa 19. 16. Kama wote wanaokolewa ni biharusi wa Kristo, basi ni namna gani sauti ya Mungu tu na sauti ya biharusi huwaamsha wanawali 10, wanawali wote 10 kulingana na Christ Object Lessons ukurasa 405 na 406. Hii hutofautisha sauti ya biharusi kutoka kwa wanawali 10 wageni wanaoamshwa na biharusi. Hii hutofautisha biharusi kutoka kwa wana na binti zake. Ukiangalia hiyo katika Isaya 62. Hii hutofautisha biharusi katika kauli ifuatayo ya Ellen White inayoendana na Isaya 62. Uhuishwaji wa watakatifu 144,000. Nanisikia huko kuhusiana na kongamano la mwaka 1856, Ellen White alitamka, nalioneshwa kundi lililohudhuria kwenye kongamano.
Amina.
Malaika alisema baadhi ni chakula cha minyoo, baadhi wahusika wa mapigo saba ya mwisho, baadhi watakuwa hai na kubaki duniani ili kubadilishwa wakati wa kuja kwa Yesu. 1856 mpaka leo kuna aliye hai?
Amina.
Haya, wote waliokuwa hai wakati huo wamekufa. Je, utabiri huo humaanisha kuwa Mama White alikuwa nabii wa uongo?
Hapana.
Baadhi wamehitimisha kuwa hiyo inamthibitisha yeye kama nabii wa uongo, lakini kuna maarifa ambayo wasomaji wa juu juu hawatambui. Hivyo ni upumbavu kufikia hitimisho la kipumbavu litakalo aksi picha mbaya kwa wajumbe wa Mungu. Anasema kwa sababu mwana wa Adamu Huyo ni Yesu anasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Mm.
Amini nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata watakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake.
Amina.
Mathayo 16:27 28. Haya, hili fungu bwana mwenyekiti wangu ni la kweli au la uongo?
Amina. Hilo ni la kweli, dokta, ni la kweli.
Ni la kweli. Haya, let us interpret everything so that nothing contradicts. Tunalitafsirije ili kusudi hapo waliokuwa wanamsikiliza alikuwepo nani? Yohana, Petro, Mathayo, sijui wote walikuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa swali linakuja, hili fungu ni la kweli?
Yes, ni la kweli.
Haya, lazima uende na kanuni ya huisho, regeneration.
Yes, and special resurrection.
Ehe, twende tena na Yohana 11:26 na 21:22 anaposema, naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Mm.
Je, unayasadiki hayo? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe?
Mm. Mm.
Hmm? Sio ni changamoto nyingine wasomi wa theolojia.
Nyingine hiyo. Mm.
Haya, naendelea tena kuleta nyingine. Yesu alikuwa amemwambia mitume wake kuwa kulikuwa na baadhi waliokuwa wamesimama naye ambao hawangeonja mauti mpaka wauone ufalme wa Mungu ukija katika nguvu.
Mm.
Wakati wa kubadilishwa katika utukufu, ahadi hii ilitimia.
Mm.
Mwonekano wa Yesu ulibadilika pale na kung'aa kama jua.
Yes.
Mavazi yake yalikuwa meupe na yanayomeremeta. Musa alikuwepo kuwakilisha wale watakaofufuliwa kutoka kwa wafu wakati wa kuonekana kwa Yesu, na Eliya aliyebadilishwa bila kuonja mauti aliwakilisha wale watakaopewa kutokufa wakati wa Kristo kuja mara ya pili, na watabadilishwa kwenda mbinguni bila kuonja mauti.
Amina.
Mitume walitazama kwa kustaajabu na hofu uzuri wa utukufu wa Yesu uliowazingira na kusikia sauti ya Mungu katika ukuu wa kutisha ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni.
Mm. Amina.
Early Writings kurasa 164 aya ya 3. Naomba twende polepole. Hii somo nitakuja kulirudia katika njia nyingine kwenye nani Last Generation Theology.
Mm, okay.
Maana haya yanaaminiwa na hawa wa kizazi cha mwisho.
Mm.
Wengine waliokwisha jikinai na dini wala hawatatoka wayaelewe, na ujumbe huu huwezi kulazimisha eti kwamba nenda kahubiri katikati hapo ya mji eti utapata wafuasi wengi. Maandiko yanasema njia ni nyembamba nayo imesonga, iende wapi?
Mm. Songa. Mm. Uzimani.
Ehe, njooni kwangu enyi kundi macho tulio nayo huwezi kumwazima mwenzako.
Dogo.
Umesikia?
Yes.
Anasema wakati wa kubadilishwa katika utukufu wa ahadi ilitimia kwa kiasi. Umesikia?
Mm.
Wakati wa Yesu alipobadilishwa, yani on the Mount of Transfiguration, ahadi ilitimia kwa sababu ingawa Yesu alionekana katika utukufu wa Mungu wakati huo, hakuwa amezungukwa na malaika na hakumpatia kila mtu ujira wake wakati huo.
Kiasi.
Unasikia hapo?
Mm.
Utimilizo kamili wa Mathayo 16:27 na 28 ni mwisho wa wakati. Lakini ni nini juu ya maneno ya Yesu kwa hali kwamba walikuwepo baadhi waliokuwa wamesimama naye ambao hawangeonja mauti mpaka wamuone akija na malaika wake na ujira wa kila mtu? Ni namna gani maneno hayo yalitimizwa wakati wa kubadilishwa katika utukufu? Ukweli ni kwamba hayakutimizwa wakati huo.
Mm.
Uhuishaji ndio unakamilisha mistari hii. Kuna somo nitakuja kulileta juu ya regeneration na masomo takribani matano juu ya regeneration.
Amina. Amina.
Nenda kasome Great Controversy kwamba hata Martin Luther atakuwemo.
Mm.
Yaani ufufuo, wewe unajua kwamba eti makaburi yakafunguka. Bwana, makaburi kufunguka katika hii Last Generation Theology. Kwani Yesu alipokuwa anazaliwa, alipokuwa anafufuka, kaburi lilitingishika?
Mm.
Hapana, ni jiwe tu liliondolewa.
Wacha ile nani humanity and divinity.
Yes.
Huko mbinguni tunasema kwamba alikufa kafara ya kwanza.
Yes. Yes.
Haya, alifufuka saa ngapi?
Alifufuka katika tumbo la Maria.
Tumbo la Maria, si ndio?
Naam.
Haya, sasa tu hebu niambie kaburi lilitingishikaje?
Halikuwepo kaburi hilo tingishika.
Yaani kuna vitu vingine anasema common mind is a common mind but it is a rare mind because very few people have it. Maarifa ya kuzaliwa ni maarifa ya kuzaliwa, walio nao ni wachache.
Mm. Mm.
Yaani watu wengine wamefikia hatua kwamba kila kitu yes sir, yes sir. Wakati mwingine sina wewe ujiongeze.
Yes.
Hili fungu lina maana gani? Si Roho Mtakatifu yuko hapo? Si uwaambie, mwambie Roho Mtakatifu nijalie, nipe roho wako, nipe uwezo wa kutambua.
Mm.
Anasema hapo tena hivi, yeye aniaminie, Yesu alisema, ajapokufa ataishi, na yeyote anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe.
Mm. Amina.
Je, unaamini? Kristo hapa anaangalia mbele katika wakati wa kuja kwake mara ya pili. Kisha wenye haki waliolala watafufuliwa pasipo kuharibika, na wenye haki walio hai watabadilishwa bila kuonja mauti kwenda mbinguni. Muujiza ambao Kristo alikuwa karibu kufanya kwa kumfufua Lazaro kutoka kwa wafu ungewakilisha ufufuo wa wote wenye haki waliolala. Kwa neno lake na kazi zake alitangaza mwenyewe kuwa Bwana wa ufufuo. Yeye ambaye alikuwa karibu kufa msalabani alisimama na funguo za kuzimu, mshindi wa kaburi, na kudai kuwa na haki na uwezo wa kutoa uzima wa milele. The Desire of Ages, ukurasa 530.
Mm.
Kwa nadharia ya uhuishwaji, kauli zilizopo hapo juu za Ellen White na Yesu bado zinawezekana. Subiri siku moja nitaleta hili somo vizuri.
Amina.
Linaitwa nini? Uhuishwaji.
Mm.
Kwamba ufufuo maalumu ulianza kwenye baragumu ya saba.
Regeneration.
Bana, baragumu ya saba ilianza lini baba?
Mwaka 1844.
Tarehe 22 Oktoba nilienda huko Mtwara, kijana akaniingilia na maswali hayo, nikasema sasa hapa itabidi nikae majuma mawili ili niweze kujibu haya yote.
Oktoba. Amina. Mm. Naam.
Kuna maswali ameuliza, ana haki. Kule SDA hayafundishwi.
Mm.
Yaani baba yako kama anaweza kununua basikeli ya Phoenix, ukamuomba akununulie Pajero, hata ajikanyage namna gani akati na mguu wake akauze, hawezi kuinunua.
Mm.
SDA ni mchakato wa saa 11.
No.
No, SDA ni mchakato wa saa 9.
Saa 9. Naam.
Kama jana nilivyowaambia kwamba there is another coming out, kuna kutoka tena.
Yes.
Anasema ni wale wanaotoka na kwenda kumlaki bwana harusi ndio wanaopewa nuru hii. Wewe utalazimisha, utabaki na hadithi za sungura na mijusi, miradi ya maendeleo, upendo kwa mke, utii kwa viongozi, ndio litabaki injili zako.
Amina. Mm. Mm.
Na hiyo naita injili za shilingi 2, injili mfu. Mathayo 16:27, 28 na kusudi la uhuishaji wa watakatifu 144,000. Nawauliza tena, mimi nawaambia Paulo yuko hapa, Petro yuko hapa, Martin Luther yuko hapa.
Mm. Amina.
Yaani haya masomo usione leo niko 46 kadhani atachoka kesho. Nani alikwambia nachoka? Napiga ikiwezekana hata masomo 600.
Amina.
Huenda ndio mtanielewa.
Mm.
Sasa hivi wewe uone huyu mtu anaropoka tu, lakini najua nachokifanya.
Amina.
Na watakaoendelea kunisikiliza mpaka mwisho watakuja kunielewa, na hao ndio watakaokutwa na Kristo wakiwa wamejitayarisha.
Amina.
Mambo haya yote yako katika Biblia na roho ya unabii, lakini watu wamekimbia na hadithi za nini?
Mm.
Za sungura na mijusi na abunwasi, mkangu mrembo, sijui kununua magari na miradi ya maendeleo.
Mm.
Hayo ni ya muhimu, lakini yache kwanza tuangalie mambo ya kiroho. Mjumbe wa Mungu anasema Wakala wa mwanadamu hupanda mbegu. Sio umeshaanza ulisha kulima mahindi eh?
Naam.
Na mchicha, si ndio?
Mm.
Na Mungu huimwagilia na kulifanya jua lake liangazie, na kisha huchipua kiini kidogo.
Mm. Mm.
Tunatakiwa kujifunza vitu vya kiroho kutokana na maendeleo ya vile vya duniani.
Amina.
Testimonies to Ministers, ukurasa wa 242.
Mm.
Tutakuja kuiangalia hii ndani kwa undani juu ya uhuishwaji. Muunganiko baina ya wakala wa mwanadamu akipanda mbegu ya uzima na ufufuo wa mwili yanahusiana moja kwa moja na kanuni ya uhuishwaji. Roho Mtakatifu au Holy Ghost alipanda mbegu katika tumbo la Maria na mwili ulikuwa umetayarishwa kwa ajili ya mwana wa Mungu ili kuingia.
Naam. Mm.
Kisha Kristo alikufa na ufufuo wake ulikuwa ni limbuko la kwanza la waliolala.
Amina.
Bi harusi ni wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita na kadhalika na kadhalika mpaka 144,000 wa limbuko la waliolala. Nenda kasoma Wakorinto wa kwanza 15:20. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Wakati wa ufufuo wa Kristo kutoka katika mauti yake duniani, watakatifu walifufuka kutoka makaburini mwao na kuingia katika mji wa Yerusalemu, wakionekana kwa watu wengi kama ushuhuda kwao.
Amina.
Ukweli hasa kwamba shetani ana kitu bandia kwa uhuisho ambacho ni roho kuzaliwa katika kiumbe kingine, eh? Ile imani ya Wahindi unapaswa kuwa ushahidi wa juu wa uhuisho kwa ukweli rahisi kwamba shetani ana kitu bandia kwa kila kitu muhimu anachokifanya Mungu, na huthibitisha uaminifu wa biharusi wake dhidi ya hali ya shetani ya hadaa mbaya iliyo muhimu sana kwa dhana ya pambano kuu.
Mm. Mm.
Haya, naleta nasema, unasikia, nisikiliza kwa makini.
Amina.
Katika CCM kuna kupokezana vijiti, si ndio?
Mm.
Wewe unaweza ukaenda ukatokea huku huku vichakani, eti nitaenda pale na mimi nitapata urais. Hupati ng'o.
Mm.
Labda uangukiwe na bahati kama ya Magufuli. Wanajua watapokeza nani nini kijiti.
Sawa.
Hata Mungu ana watu anaowapokeza vijiti.
Amina.
Msije mkadhani kwamba Ellen G. White ndio nabii wetu wa mwisho.
Mm.
Huo ni ufidhuli wa walimu wa theolojia na viongozi, kwa sababu kama ni hivyo, sinendeni mkalitoe fungu la Yoeli 2:28. Sinasema watoto wenu watapata nini?
Wataota ndoto.
Sasa mimi nawaletea watu ambao wamekuwa hai na wameandika miswada na imepelekwa General Conference ikatupwa wapi?
Mm.
Chooni.
Mm.
Ujumbe huu ni wa kweli, lakini washiriki wetu hawataweza kuelewa. Njozi ya Bwana Johnson ni ukweli, ndiye aliyeandika juu ya regeneration na ndiye anayeeleza juu ya nini agano la milele. Hutapata kusoma mahali popote mtu yoyote anayeeleza juu ya agano la milele isipokuwa huyo. Panorama of Truth Volume 1 and Volume 2, kurasa zaidi ya 600.
Yes.
Ndiye ameeleza haya mambo vizuri. Asema wakati Yesu aliposema kuwa wale wanaomwamini hawatakufa kamwe ingawa wamekufa, alirejea kwenye ukweli kwamba hawatakufa mauti ya pili ya mwisho.
Amina.
Kristo ana kiolezo cha maisha na tabia ya haki sambamba pamoja na pumzi ya uzima wao. Yaani wewe ukisha kufa kalala, ile unasema nini?
Mm.
Unasema kiolezo, si ndio?
Mm.
Template inachukuliwa, anasema roho hurudi wapi? Anaiweka. Sasa saa inapofika unarejeshewa hiyo pamoja na mwili, na Kristo ndiye atakachokifanya.
Amina. Amina.
Watapewa miili mingine kama tu Kristo alivyopewa mwili mwingine. Alikuwa na malimbuko ya kwanza ya wale waliozaliwa kutoka kwa wafu, na 144,000 ni wa pili, wa tatu na kadhalika na kadhalika ya kwao waliolala.
Mm. Mm. Amina.
Wanafufuliwa katika uzima kwa mwanadamu kupanda mbegu, na hilo ni somo la ufufuo La ufufuo wa biharusi wa zama zote.
Amina.
Yaani hawa kina Paulo, kina Petro wote watapewa miili mipya kama Kristo alivyopewa mwili mpya. Watakapofufuliwa watakulia katika mazingira yetu sasa hivi, watakuwa navaa suti, wana simu janja, sijui wanaendesha magari. Sasa saa itakapofika wakati wa Sunday law, yaani anasema ndio watafufuka, ndio watafanya nini?
Yes. Watajitambua kuwa mimi ni nani.
Watajitambua ni kina nani, watajiadjust kwenye ile karne ya kwanza na sasa hivi hawatavaa tena makanzu na makubazi, watakuwa wamevaa sijui mokasini, wako na briefcase, wana simu janja, wana kompyuta.
Amina.
Asema kusudi hasa la uhuishwaji wa biharusi wa vizazi vyote. Kusudi la kwanza la biharusi kuhuishwa katika kizazi cha mwisho ni ili kwamba akazane kuwa biharusi wa Kristo. Je, unadhani Yesu anaweza kuuliza, samahani Yohana, huwezi kuwa biharusi wangu kwa sababu ulizaliwa katika kizazi kisicho? The Desire of Ages ukurasa 179 husema kuwa Yohana Mbatizaji alitayarisha biharusi kwa Kristo katika wasifu wa mitume 12. Yuda alikuwa ni uthibitisho kuwa inawezekana kuanguka kutoka katika nafasi ya kuwa bi harusi wa Kristo. Kusudi la pili la uhuishwaji wa bi harusi kutoka katika kila kizazi ni ili kusudi aweze kupimwa na hadaa za shetani wakati anapowajaribu kwa kiwango cha juu, yaani wakati wa mwisho. Ndiyo maana Wasabato na kitu kinachoitwa hukumu ya upelelezi. Kristo alikuwa anapelelezwa tangu akiwa kwenye nini? Kwenye carpenter's bench.
Okay.
Anakuwa elimu aliyokuwa nayo ni ile aliyopewa na mama yake, kwamba alikuwa ni mwana special na alikuwa anafundishwa Biblia na mama yake, lakini kwamba alikuwa miguu namna gani, hiyo zile three omni zilikuwa zimeondolewa, hakuvijua hata. Lakini alipobatizwa kwenye mto Yordani, vile vitu vyote vilianza kujileta, kama unavyoona macho mawili, akajiadjust kwa past na present. Akatoka huko jangwani akisema asija kuwapo Ibrahim mimi Ehe.
niko. Amina.
Kwa hiyo utakuta kina Paulo anasema aha, atakumbuka safari zake zote alizosafiri na kuvunjikiwa na nini na meli. Lakini utakuta atakuwa tena yuko kwenye ofisi ya hali ya juu, ana kompyuta na simu janja, anakaa kwenye nyumba ambayo ina lifti. Ndivyo Mungu alivyo.
Amina.
Asema vinginevyo shetani angeshikilia kuwa kama angekuwa na watakatifu wote 144,000 biharusi wa Kristo mwishoni mwa wakati, angeongoa angalau baadhi kuelekea njia yake kama tu alivyoongoa theluthi ya malaika. Shetani hatapata udhuru huo kwa sababu atakuwa na nafasi ya kuwafikia watakatifu 144,000 waliofanyizwa na biharusi wa vizazi vyote, yaani kila kizazi. Hukumu ya upelelezi ni uthibitisho halisi wa maisha ya tabia ya kila mmoja, hasa biharusi wa Kristo. Watu wanaishi maisha yao walioishi katika uwepo wa awali kama uthibitisho wa pili wa tabia yao mbele za ulimwengu. Suala lililopo juu ni la maelekezo kuhusiana na watu waliokengeuka katika kujamiana, wanaosema haiwezekani kushinda dhambi, huonekana kuwa wamezaliwa na msukumo kuelekea ulawiti, na wengi huamini kuwa hawawezi kuacha tabia yao chafu. Kulingana na ukweli wa uhuishwaji, hiyo ni kweli sawa na mtu anavyoishi tu na kiolezo cha maisha atakayoishi kabla ya uhuishwaji. Hii hueleza wazi kuwa amezaliwa hivyo na misukumo ya ulawiti. Hii haimaanishi kuwa ulawiti hauwezi kushindwa kama dhambi nyingine iwayo yote. Kama ilishindwa katika maisha ya mtu ya nyuma, itashindwa katika maisha ya kuishwa kwa mtu. Kumbuka, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa Mnanielewa hapo?
kwanza.
Takuja kulitafsiri hii vizuri kwamba hawa waliokuja mwishoni mwishoni kufa, hawa watakuwa nini? Wa mwisho ndio watakuwa nini?
Wa kwanza.
Ndio watakuwa kati ya 144,000. Kauli ya Mama White ya chakula cha minyoo Imejibiwa kikamilifu kwa ukweli wa uhuishwaji. Kusema kweli, baadhi ya watu waliokuwepo kwenye kongamano watahuishwa na kubadilishwa bila kuonja mauti. Kama alizaliwa kabla ya tarehe 22 Oktoba, utakuta yuko hapo. Unanielewa?
Amina.
Nitakuja kuwaletea hii habari ya wa kwanza atakuwa wa mwisho namna gani. Utaona jinsi kwamba mambo Mungu huwa habahatishi. Anapoleta hukumu ya upelelezi, si kwamba anabahatisha, ni kitu cha kweli. Ila wanatheolojia, theologians ase wamelaaniwa kuliko wanadamu wote. Anasema kwamba kauli ya Mama White ya chakula cha mioyo, okay. Kusema kweli, baadhi ya watu waliokuwepo kwenye kongamano watahuishwa na kubadilishwa bila kuonja mauti. Kwa hiyo wote wanaoonyesha kauli hiyo kama ushahidi kwamba alikuwa nabii wa uongo kwa sababu ya kutoeleweka kwa kauli hiyo, wanakutikana wakiwa hawana uwezo wa kuona kiroho ukweli wa kiwango cha juu. Bi harusi lazima afe kabla ya hukumu. Umesikia? Waebrania 9:27 anasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, mitume wa Kristo wanahesabika kuwa bi harusi wa Kristo na bado wote walikufa. Wafiladelfia kwa wazi ni kamili, wasio na waa, bi harusi wa Kristo, na bado wote walikufa. Biblia husema kuwa watu wamewekewa kufa kabla ya hukumu. Uhuisho hutoa njia kwa 144,000 kubadilishwa bila kuonja mauti baada ya kuwa wameuishwa. Unasikia? Kazi ngumu sana. Nahitimisha. Idadi watakatifu 144 kama ilivyo katika sensa yoyote ni halisi. Biblia kamwe haionyeshi kuwa idadi ni kitu fulani zaidi ya kitu halisi. Mungu alihitaji sensa ya Waisraeli kabla hawajaingia katika nchi ya ahadi, na kwa uangalifu atawahesabu wote waliokombolewa, akiongezea na 144,000 kabla ya kuingia katika ufalme wake, hata kama kwa mwanadamu inaonekana kuwa vigumu kuhesabu. Watakatifu 144,000 watajumuisha wanaume na wanawake wanaotoka kila taifa na jamaa na lugha na kabila. Hawatajuana kwa sehemu kubwa, na bado ujumbe wao wa pekee na huduma vitakuwa vile vile duniani kote. Watakuwa katika utawanyiko kote ulimwenguni kulingana wakazi. Mataifa yenye watu wengi yatabarikiwa kwa kuwa na idadi kubwa ya watakatifu 144,000. Watu wengi wa aina tofauti watafanyiza watakatifu 144,000. Wengi wao hawatakuwa na uzoefu wa chanzo cha uchungaji wa kisomo, eti sijui trained minister. Hapana. Ushirika katika kundi hili kutategemea na uteuzi wa Mungu. Kwa maneno mengine, hakuna anayeweza kujiteua au kujithibitisha mwenyewe kuwa sehemu ya kundi hili. Watakatifu 144 watakuwa wamejiweka wakifu vyema na watiifu kwa huduma ya Mungu. Wataimba wimbo wa uzoefu na ushindi ambao wengine hawezi kuimba. Asema tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ndani, kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Message Volume 1 kurasa 122. Ujumbe niliouleta leo, bado wengine masikio yanawasha. Huyu anaita majitu gani? Kaa nao hata kama ni mwaka mmoja au miwili, utakuja kunielewa.
Amina.
Na hii ni sehemu ya agano la milele. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache.
Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kuupokea Utatu kwa Adventista, shilingi 5,000. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Napoleta ukweli kama huu hawaujui na hawatatoka waujue, kwa sababu wanafundisha kwamba eti 144,000 is a symbolic number, ni namba wakilishi, kanisa lote ni biharusi. Yaani hata wazinzi hata waizi eti kwa sababu wanaenda kanisani eti ni biharusi. Hamna kitu kama hicho. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri.
Amina.
Pia angalia tovuti yetu, yaani www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi, nadhani simu zilizokuwa zinapita chini unaweza kuziangalia vizuri. Kwa hitaji la kutoa zaka na sadaka, maana ni lazima nitoe na wito kwamba mtenda kazi amestahili kupewa nini? Ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Na ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Angalia namba za akaunti pamoja na mitandao ambayo inapita mbele yako kwenye skrini.
Amina.
Mungu atubariki mpaka kesho tutakapokuwa na somo namba 47. Naangalia ni jinsi gani nitakuja kuingiza somo la uhuishwaji na lakini nitajidi nijikite zaidi katika masomo ya ubatizo. Mungu atubariki jioni hii katika jina lake Yesu. Amina.
Amina. Asante sana Dr. Paul kwa kuwa nasi tangia mwanzo hadi mwisho. Pia ni kushukuru ndugu mtazamaji kwa kuwa umetumia muda wako kutusikiliza na kujifunza mambo haya makuu. Mungu na akubariki. Lakini Dr. Paul, kuna mambo ya ajabu sana naendelea kuyatambua. Kwa mfano kwamba wale 144,000 kumbe watakuwa ni makuhani au ni waalimu katika kipindi chote cha miaka 1000.
Ndio.
Ni jambo ambalo limenishangaza sana. Basi Mungu na atubariki. Ndugu mtazamaji, nikualike katika kipindi kinachokuja. Ulikuwa nami Mwinjilisti Kadebuye, lakini pia ulikuwa na Dr. Paul katika somo hili la namba 46. Kwa hiyo karibu tena katika namba 47. Basi na tunapomaliza, Dr. Paul, tukabidhi tena mikononi mwa Mungu.
Pige magoti tuombe. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamee madeni yetu kama nasi tunavyowasamea wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni Tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli.
Wafundisha mapokeo toka Roma.